Mama. Era kini kaneno koromo, biko nange midwaro mama.
Ikiwa nyumbani kwa wavuvi, eneo hili limesheheni sifa tele, mandhari ya kupendeza, biashara na ulaji wa samaki kwa wengi katika ziwa Victoria. Ziwa hili limepakana na mataifa matatu Afrika Mashariki, yakiwemo Kenya, Uganda na Tanzania, wakiwa takriban watu milioni 3. Jamii hii ya Nyanza inaaminika kutoka Bahr al Ghazal, maeneo ya Sudan Kusini, walikosafiri na kuingia nchini.
Keteke kinyonge mama oh. Keteke kinyonge mama eh. Keteke kinyonge mama oh. Keteke kinyonge mama eh. Keteke kinye chingo kutuchna mama. Keteke kinye chingo.
Tabia yao nyingi ikiambatana na jamii ya Wakongo kuanzia mavazi, anasa, magari makuu, wapendeza urembo wao pamoja na wengineo ulimwengu. Kutoka kwa kutumbuiza kijiji hadi mwanamuziki wa kitaifa hata Afrika nzima. Kumbukumbu zake marehemu aka Dio, yani Owino Misiani, ndiyo alikuwa mwanzilishi wa miondoko hii mwaka wa 1940 katikati mwa jiji la Nairobi, haswa Kenyatta Avenue pale hoteli ya Simas, na kuunda mojawapo ya aina ya miondoko ambayo imetia mizizi Afrika Mashariki, yaani mziki wa benga, akiwa bingwa na baba wa miondoko hii ambayo ni aina yake ya soul music. Inaaminika ilitokana na uimbaji wa rumba Kongo, lakini tofauti kidogo kutoka Afrika Kusini, miondoko ya kwela, taarab, chakacha na kidumbak, miondoko ijulikanayo sana na Waswahili toka kwenye ufuo wa bahari Afrika Mashariki. Hii ndiyo historia na kumbukumbu ya mziki wa benga. Tofauti imekuwepo jinsi vile benga ilipatikana.
Mimi naitwa Nelson Ochieng Orwa, na kwa jina ya mziki mimi naitwa Ochieng Nelly, na nilizaliwa 1942 na mziki nilianza 1961.
My first meeting with Ochieng was very special because the first thing I asked him to do was to give me a guitar. And when I played, I saw some sense of joy on Ochieng's face. And later on, when I asked him why he was so happy, he told me that, you know what, Tom? I have hope that Benga will not go with us. Benga will stay, you know? And I demonstrated that by playing. And that to him was the hope that he was looking for, I believe.
Ochieng Nelly, nyakati zetu tukiwa vijana tumecheza na Ochieng Nelly na Ogara. Tumecheza, mimi nikacheza gitaa. Kuna wimbo moja, Chopati Wodoremo, Chopati Wodoremo, hiyo mimi nilicheza gitaa, ile muungano ya musicians wa zamani. So nilicheza na Ochieng Nelly kwa muda, na Ochieng Nelly namfahamu hata wakati tukitengeneza bendi ya Bongo Boys kule Nakuru, Ochieng Nelly alikuwa mmoja wa wale walichangia kuinua hiyo bendi.
Ochopati wodoremo, ochopati wodoremo, waparo chojoremo, waparo chojoremo.
Ochieng Nelly was a guitar phenomenon who understood Benga music like nobody else.
I was fortunate enough to meet him and hear his Benga music, which to me at the time was something I'd never heard before.
So it was an amazing experience.
This man was a joy to know. Steve Kivutio at Ketebul Music had gotten in touch with me and asked me if I would be interested in booking performance by Ochieng Nelly, and I really didn't know anything about Ochieng Nelly at that time. And I asked where I could listen to his music, and I was referred to a small little speakeasy joint here in South B that's close to the industrial area in Nairobi. So I made it out there one night, and there was the legend himself, chilling at a table with his guitar during a set break, playing really to an audience that really knew him and knew his music and knew his favorites as well.
I first got to know Ochieng Nelly, I think if I remember correctly, around 2008, between 2008 and 2012.
Ikona gimi dwaro mama.
Ogola kiyiero nyiri tayieri gal mama. Nyanjira mama jaber, nyathi mahero jaoda. Mama jaber, nyathi mahero jaoda. Ogola jaber, nyathi mageno jaoda. Ogola jaber, nyathi mageno jaoda.
Adagi Osokona na umbe aparo ndalo Ibelindo bero na kolima okalo sato.
Onge chiemo yuora sheria e mama e totina mori.
Naam, karibu sana katika makala haya maalum.
Mubiri gwange gwategeera gwe, gwasiima gwe, bintu byange byategeera gwe, yeah. Manya nze ndi kibuga.
East Africans hatujafanya vibaya because we have the lead at the market actually. When you go to Tanzania, they are leading. When you come back to Kenya, we are leading. When you go to Uganda, we are leading. So at least when you go outside to African countries, our music is also competitive to their music, whereby they deserve so much. They have much base fan in Kenya, in Uganda. That's why we see even artists from West Africa come all over to this ground wapige show zao, manake wimbo zao zinauzapa. We see artists from Kenya, Tanzania, Uganda going to West Africa kuimba pia.
Tufanye tutenge na pesa zitusaidie na uzeeni.
Njia ya kuona hao wanamuziki wanalindwa, kama hii ni kama kipaji, kama mcheza mpira ama kandanda, yeye huwa analipwa kulingana na kipaji chake. Mbona wanamuziki nao hawawezi wakawa kama hao, wakitumia vipaji zao, na akitoa wimbo, wimbo uwe wake, afurahie wimbo, yeye pia hata awe mtu kama mfanyakazi mwingine.
Hiyo inakuwa shida sana kwa wasanii. Utapata msanii hatambuliki, utapata pande nyingine wanamvunia.
Kuna aina mbili ya benga, ikiwemo miondoko iliyochezwa kitambo na ala za muziki na mababu kama vile nyatiti miaka ya 1950 elekea kule 60, na uimbaji wake ukiwa sana msifu mpendwa au pesa, kumbukumbu ya maisha yao, anasa, mavazi, magari, starehe na hata wanawake ndiyo mitindo yao. Kikundi cha kwanza kubuniwa naye John Ogara katika uimbaji huu mwaka wa 1960 pamoja na Akech Oyosi, Nelson Ochieng. Miaka miwili baadaye, Ogara alikuwa na mchezaji gitaa hodari sana, akabandikwa jina Ochieng Nelly, ambaye jina lake lilikuwa tofauti sana na yule mwanzilishi wa kikundi cha Victoria Kings Band mwaka 1970 na wengineo kama vile Adero Onan, Owiti Origo na Festo.
Mimi naitwa Nelson Ochieng Orwa, na kwa jina ya mziki mimi naitwa Ochieng Nelly, na nilizaliwa 1942 na mziki nilianza 1961.
My first meeting with Ochieng was very special because the first thing I asked him to do was to give me a guitar, and when I played, I saw Some sense of joy on Ochieng's face. And later on, when I asked him why he was so happy, he told me that, you know what, Tom? I have hope that Benga will not go with us. Benga will stay, you know. And I demonstrated that by playing. And that to him was the hope that he was looking for.
Ochieng Nelly, nyakati zetu tukiwa vijana, tumecheza na Ochieng Nelly na Ogara. Tumecheza, mimi nikacheza gitaa, kuna wimbo moja Chopati Wodoremo, Chopati Wodoremo, hiyo mimi nilicheza gitaa. Ile muungano ya musicians wa zamani. So nilicheza na Ochieng Nelly kwa muda. Na Ochieng Nelly namfahamu, hata wakati tukitengeneza bendi ya Bongo Boys kule Nakuru, Ochieng Nelly alikuwa mmoja wa wale walichangia kuinua hiyo bendi.
Ochopati wodoremo, ochopati wodoremo, waparo chojoremo, waparo chojoremo.
Ochieng Nelly was a guitar phenomenon who understood Benga music like nobody else.
I was fortunate enough to meet him and hear his Benga music, which to me at the time was something I'd never heard before.
Obona obusoga bwe bulaire ndakukubira nendaire Ikyabazinga nenda omubone mu lubiri e Bugembe abalangira n'abambeeda abo baida kusalira nte oh. Niwe baleeta endooliito nze ndakukweka mu kyebwiko ebyokulya ewaife bya buliido ido nogenda gine
Nze waffe gye nsibuka yenze Kaserena akawala
Wameinvest katika muziki, watu kama kina Koffi Olomide, watu kama kina Franco. Bado jamii yake inakula kwa muziki yake tu. Yeye alienda kitambo, hata mimi sikuwahi muona, labda nilikuwa sijazaliwa yeye akiaga, lakini muziki yake bado inasikika. Ni mtu alikuwa na goal kwamba nitaimba, nitaimba, nitabariki vizazi na vizazi na vizazi. Lakini wa hapa wanataka waimbe apate pesa, sio nibariki vizazi na vizazi, sio nitajirike baadaye. Ni kama shamba, uimbaji ni kama shamba, sanaa ni kama shamba. Unapofanya kitu, you are investing in that thing.
Music uwanga haudelete, uwanga unaongeza. So I think hiyo mziki ya kitambo kuna essence fulani ilikuwa nayo, na hii music ya sahi I think tu tumemodernize hizo vitu zenye zilikuwa kitambo. So I think incorporation ya the previous instruments, the previous style ya music na hizo music za kitambo zikikuwa incorporated kwa the new age music, I think music inakuwa fiti.
1963 walirekodi wimbo Celestina Juma, Africa Gramophone Stores aka AGS Nairobi. Miondoko hii ilikuwa na ubunifu mchezaji gita toka Uganda, Kongo pamoja na Zambia ambao walikuja kutembea kikazi mjini Nairobi.
The instruments zimecreatiwa hapo ndani and hizo components zimekuwa used ku create your music zinakushika tu, so it like zinatu unify si wote.
Styles zimechange. Kuna wale wenye wanaimba hip hop in local. We have urban, raga, reggae.
Soul music is taking over because people feel it. Ina hold your heritage ya kitambo.
Muziki kama vile Jean Bosco Mwenda, Edward Masengo na Ashil Pichen, Peter Soti na Mganda bassist Charles Songo walibuni uimbaji mpya ambao ulinakiliwa nao Daudi Kabaka, Fadhili Williams, John Nzenze naye Gabriel Omolo na wimbo wake maarufu sana Lunch Time.
Utapata unapenda kusikiza nyimbo za rumba za Wakongo na hata waelewi maneno. So mziki ni kitu ya ajabu. Utapata mtu anapenda kusikia mziki fulani, lakini ukimuuliza hiyo mziki inamaanisha nini hajui. Yeah.
Wale wamechagua maofisi ya kusimamia wanamuziki hawasaidii, kwa sababu hawasaidii. Niseme mtu kama mimi nina miaka kadhaa saa hii sijawahi kuona mtu yoyote wa music copyright hata akinisaidia mahali popote. Hizi mavirus sisi zimefanyika, Simefanya wanamuziki wengi tumekufa kwa ajili ya mapiracy. Wanasema wanatusaidia piracy iishe. Iishe kivipi? Na memory iko na hizi CD ziko. Si kama kuwa wanamuziki wengi sasa tumekonda kupitia hizo vitu.
Benga ilianza kulinganishwa na maisha ya chini sana, chini sana, maisha ya umaskini, yani maisha ya mabanda. Ilikuwa na jina la utani la Kijaluo, Maranda ama Jonjore. Kwa Kiluo maanake maisha ya chini, maisha ya umaskini, ufukara.
Chieng' moro nwadage runda kodi. Chieng' moro nwadage runda kodi. Chieng' moro nwadage Karen kodi ma. Isili nwadage kodi mama.
Selfa Nyaradhiambo,
Isili nwadage kodi mama.
Duncan Oliech, son of the lake.
Mlimani nwadage kodi mama. Mlimani nwadage
Wanamuziki wale wa kitambo na pengine kuimba wimbo kulingana na ile kupeana ujumbe ama message.
Ya, tunaweza, sababu bora tupate wale wafadhili wa kusimama na wanamuziki. Tukipata wafadhili wa kusimama na wanamuziki, kuna vipaji mingi sana kule sehemu ya magharibi. Wako wengi sana, lakini hawana usemi. Anaweza kuwa na nyimbo lakini kuitoa ni ngumu, ama kupata mtu wa kumfadhili ni shida.
We East Africans hatujafanya vibaya because we have the lead at the market actually. When you go to Tanzania, they are leading. When you come back to Kenya, we are leading. When you go to Uganda, we are leading. So at least when you go outside to African countries, our music is also competitive to their music, whereby they deserve so much. They have much base fan in Kenya, in Uganda. That's why we see even artists from West Africa come all over to this ground wapige show zao, manake wimbo zao zinauzapa. We see artists from Kenya, Tanzania, Uganda going to West Africa kuimba pia to the gigs. So ile yenye naweza to urge most of the thing ni kwamba our artists, they need not to degrade themselves because they are big artists. They need to be given that opportunity to the hizi international awards za Africa, at least the Fremas, the African whatever awards. It will pull them so much. Ndio ukiona wanalipa msanii kutoka kama Nigeria, wanampea kama 50M za Kenya hapa kuja pige show. Pia we need an artist from Kenya aende kama kwa hizo nchi wamlipe do kama hiyo same same.
Za kukuza vipaji mbalimbali na kukuza sanaa na tukuwe na foreign money ambayo itaongeza revenue katika kaunti hii iwapo tutakuza vipaji na michezo na hasa sana wa ma artists wetu.
Kwa zinasaidia kidogo, zilikuwa na ujumbe. Ukiangalia upande wa love song hizi zile zilikuwa zinachezwa na heshima, lakini saa hizi hatujitunzi kabisa, unapata watu wanacheza uchi yani.
kodi mama.
Kasuku Rafael Wood Soba.
Weche to ng'eny nyathina. Ing'eyo tembe to ng'eny nyathina. Weche hera tek nyathina. Josem to ng'eny kik wuondi.
Iliitwa Miongo ya Dhahabu kwani huu ndio wakati wimbo wa kwanza katika sekta hii ya muziki ulirekodiwa naye producer AP Chandarana aliyetamka kweli Benga ni Ogara, na baadaye John kufariki mwaka wa 1998 katika kijiji cha Kandiek, Karachuonyo, South Nyanza.
Buda Wasiboda.
Haya yamekuwa makala maalum kifupi kuhusu maisha na uanzilishi wa miondoko ya muziki kama vile ijulikanavyo Benga.
Kennedy Wuod Nyakach. Ogweno Gavana Shoka Republic.
Chieng' moro nwadak Karen kodi.
Wapi Jack Kadere Wuod Awendo.
Isili nwadage kodi. Isili nwadage kodi mama.
Achieng' Nyasakwa 001.
Mlimani nwadage kodi mama. Weche dak ng'eny yura.
Beda beda yuora milioni.
Era kene kaneno koromo, bibi kona gimi dwaro mama. Era kene kaneno koromo, bibi kona gimi dwaro mama. Nate matek mona konyi chopo lekni mbasana. Anena teme kinda mona konyi chopo lekni mbasana.
Eve Nyarelena Anyamuru.
Mama nate otieno mona konyi chopo lekni mbasana o. Yaela tigo otieno mona konyi chopo lekni mbasana.
OPI Media.
Keteke kinyonge mama oh. Keteke kinyonge mama eh. Keteke kinyonge mama oh. Keteke kinyonge mama eh. Keteke kinye chingo kutuchna mama. Keteke kinye chingo kutuchna mama. Keteke kinyonge mama eh. Keteke kinyonge mama oh. Adwengi nisike pacha. Tumedweni ngini makufundina. Nedweni ngini heri mami.
Adventure Africa is a program that traverses different parts of the African continent, just to bring you different stories of the African continent, food, people and its culture, the natural beautiful sceneries, and what it has to offer to the global world. My name is Sami Situma, and this is Adventure Africa.